Hayo yamethibitishwa na mwenyekiti wa Simba tawi la Mafinga Mathew Mkumbo mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho na kueleza maazimio ya wanachama na mashabiki kuelekea Simba Day.
Tumejipanga kwa ajili ya Simba Day kwa sababu ni maoni ya wanachama na mashabiki wa tawi zima la Mafinga la Simba Sports Club kwamba wameazimia kwamba siku ya Simba Day tufanye tukio la kufanya usafi katika hospitali ya wilaya Mufindi pamoja na kujitolea damu, na baada ya hapo kutakuwa na sherehe ya Simba Day ambayo tunafanyaga kila mwaka. Wameazimia kwamba Ahmed Ally ambaye ndio afisa habari wa Simba Sport Club hawe ndio mgeni rasmi katika siku hiyo.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Mafinga, wao wanazungumzia sakata la kukosa vikombe vyote vitatu katika msimu huu, huku wakieleza matarajio yao katika msimu ujao.
Ni kweli tumekosa kila kitu, lakini ni fatiki tu za wachezaji. Unajua tumetoka kwenye CAF Champions League back to back back to back at least 4 years nafikiri. Sisi hatujatetereka, ndugu mtangazaji, sisi hatujatetereka, tuko strong na kukosa vikombe ni msimu tu, ni msimu tumekuwa mbovu kwetu, lakini sio kusema kwamba ndo Simba inakuwa imeisha. Hapana, Simba haijaisha.
Sisi kama Simba tulikuwa bize sana, tulikuwa na changamoto nyingi, wachezaji wetu wameshachoka, wametumika sana misimu minne mfululizo, wanashiriki mashindano mengi. Kwa hiyo nayo imechangia mojawapo hizo changamoto msimu kutokuwa vizuri.
Katika maazimio yaliyotokana na mkutano huu ni pamoja na uchangiaji wa damu, kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum na kufanya usafi katika hospitali ya mji wa Mafinga.